Sana TV.
Bismillahirrahmanirrahim. Awali yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutufikisha tena kwenye maulidi haya mwaka huu 2025, na Allah tujalie maulidi na maulidi na maulidi. Kushukuru sana Sheikh Mkoa Sheikh Walid kwa mwaliko wa leo huu kuja hapa kwenye hadhara hii, kwenye viwanja hivi vya peponi. Hadhara kama hii malaika huwa na sisi katika eneo kama hili. Maulidi yako kwenye damu zetu, na maulidi yana umuhimu wake. Nakushukuru sana Sheikh Walid kwa maandalizi mazuri ambayo amefanya mwaka huu na kuweza kujaza waumini katika kufanya ibada hii ya kumsalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niwaombe, maulidi ni kuitikia, maulidi sio kukaa kuzungumza habari ya mpira au kuzungumza watu au kuwasema watu. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tarehe 29 Oktoba taifa letu linaingia kwenye uchaguzi kuchagua serikali mpya ambayo ndiyo itaongoza kwa ridhaa za wananchi. Rais wetu Mama Samia ameshatoa maelekezo na maagizo uchaguzi uwe huru, haki na uwe wa amani. Kila mtu akachagua kiongozi anayetaka kwa uhuru wake, haki yake na amani. Na hiki ndicho kinachofanyika panapo majaliwa tarehe 25 Oktoba mwaka huu 2025. Niwaombe, tumuombe Mwenyezi Mungu atuwekee amani katika taifa letu. Nimwombe Mwenyezi Mungu atupe upendo kwenye taifa letu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie tusigombane wala tusibaguane kwa dini, kwa rangi, kwa kabila. Tanzania imebarikiwa kuwa na amani kwa takriban miaka 70. Mungu aendelee kutupa amani hiyo. Rais wetu Mama Samia anaongoza nchi kwa mujibu wa katiba ya Tanzania. Hicho ndio kilichofanya sifa yake kubwa kwenye taifa letu. Anatambua imani za watu wote kwenye taifa lake na anatambua usawa wa wananchi wake. Ni kiongozi mahiri na kiongozi mwenye upendo na mwenye maono, kiongozi anayekubali kusikiliza watu kwenye kero na kwenye shida, kiongozi anayeruhusu watu waliokimbia nchi hii kuogopa siasa kuwarudisha ndani ya taifa hili kuja kufanya siasa Tanzania. Huyo ndio rais twende naye tarehe 29. Niwaombe sana Watanzania wa dini zote, wa imani zote, wa makabila yote, tutambue umuhimu wa kuwa na rais anayeshirikisha umma wake kwenye mambo mbalimbali. Mfano mdogo, dira ya taifa ya mwaka 2025 2050 ameitoa na ameshirikisha vyama vya siasa, ameshirikisha wananchi, ameshirikisha vyama vyote, watu wote na makundi yote na taasisi zote, ili kupata mwelekeo wa taifa letu kwa miaka 50 ijayo. Niwaombe sana tuwe na amani na tupuuze maneno ya uongo yanayosemwa juu yake mama yetu huyu mpendwa wa taifa letu. Niwatakie kila la heri na majukumu mengine usiku huu. Nimeomba nije hapa, lakini nitambue uwepo wa Sheikh Saleh kutoka Mombasa, mgeni wetu rasmi, pamoja na DC wetu Kongole, DC mahiri sana, mwakilishi mzuri sana wa rais kwenye wilaya yetu, na ni mtu ambaye ana umakini, ana usikivu na ana upendo kwa taifa lake. Baba, maneno haya tunachukua mwenyewe. Rudi nyumbani salama.
Salimini ili Mwenyezi Mungu awajalie, na msiache kusali asubuhi sababu ya maulidi. Wengi tutatumia muda mwingi maulidini asubuhi hatufanyi ibada. Maulidi ni mazuri matamu, ni ibada, lakini tusiache kusali asubuhi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.